Niliona juzi wakati nilitoa taarifa yangu ya State of the Nation Address, vyombo vya habari walikuwa wanahangaika, wengine wanasema sijui Ruto amesema, sijui Ruto amesema, sijui wale watu wanafanya kazi affordable housing, sijui ni 450, sijui ni 600,000, sijui ni ngapi, ati numbers are conflicting. Hiyo ni sawa. At least we agree on one thing. Hamukuamini ya kwamba inawezekana. We are now arguing about numbers, kama ni 400,000 ama ni 600. Hiyo ni sawa, tuendelee kuongea tu hapo, lakini kazi inafanya nini? Kazi inaendelea, na vijana wako wapi? Wako kazini. So arguing about which number is right, statistics, hiyo ni sawa. At least we have settled one thing, that something is happening in our country. Transformation is happening in our country. We can argue on the numbers, we can argue on the statistics, we can argue on this or the other, but we all agree that we are moving forward as a country. Kwa hivyo mimi nataka niseme, ndugu zangu watu wa Kisii, mimi nimefurahi sana kufika hapa, na nawauliza viongozi wale wengine wote, kila kiongozi, wewe kama uko na maono ya Kenya, tangazia sisi, tuambie wewe, Ruto amesema affordable housing inaendelea, mambo ya market inasonga, kuunganisha stima inaendelea, barabara inaendelea, walimu tumeajiri, mambo ya afya tunaendelea. Yako wewe ni gani? Usimangamange tu hapa ukisema one term, Kasongo, must go. Hiyo ni ujinga ama namna gani? Niliona marafiki wengine wakilalamika ati wananchi wamesema ati hawana akili. Sasa mimi nataka niwaulize, okay? Tuseme mko na akili. Si mtuonyeshe basi hii akili mko naye, mtuambie. Mtueleze sera yenu kama kweli mko na akili. Kama hamuna sera, hamuna mpango, hamuna agenda, alafu mnatuambia ati mko na akili, akili yenu ni ya kufanya nini? Bure kabisa. Anyway, hiyo tutaongea. Hiyo tutaongea siku ingine. Tuko pamoja ndugu zangu. Mimi nawasihi my brother Peter and the spiritual fathers that we have here, mtuombee, muombee taifa letu la Kenya, so that we have a vision for our nation, na Mungu atujalie ile inasemekana ya kwamba we must believe. Nimesikia sana yale askofu wangu Kishana amesema, tuamini Mungu. God cannot let us down. Tuwe na imani ndugu zangu, tuwe na imani, tuamini Mungu, tuamini taifa letu la Kenya, tujiamini, ndio Kenya iweze kwenda mbele. Watu wengi nawaona viongozi wanaongea, these are just prophets of doom. Wanaongea mambo negative about our country. Hii haiwezekani, hii haiwezekani, ile haiwezekani, ile haiwezekani. Sasa kama kila kitu haiwezekani, wewe unakuja kufanya nini hapa? So, ndugu zangu, mimi sitaki kusema kuzidi hapo. My brother Peter, you are a great man na Mungu amekujalia. And I have come here to share this moment with you, to thank God for the mission God has given to you in this city of Kisii. Tutakushikilia vile unaombea taifa letu la Kenya, vile unaongoza jeshi hii kubwa ya maombi hapa Kisii, ya kuombea amani, kuombea taifa letu liweze kusonga mbele. And that is why I have no doubt in my mind that God is going to move this country to the first world, because we have men and women who pray fervently for our nation, people like Peter and others. Na kwa hivyo, I know you are putting up a chapel pale. Najua unaendelea na chapel. Na hiyo chapel, my brother, nitakusaidia.
Nitakusaidia. Yes. Si ndio? Nitakusaidia. Because wewe ni rafiki yangu na wewe unaombea taifa letu, na Mungu amekupatia neema na kibali ya kuwa kiongozi ya hawa ndugu zetu, na sote tuko nyuma yako. Kwa hivyo nimeshakuambia vile nitakupanga. Si ndio? Na nyinyi ndugu zangu wana G Gospel Embassy Chapel, mjue ya kwamba mimi ni mmoja wenu na nitatembea na nyinyi. So Askofu Peter, utanitumia akaunti ya kanisa lako ndio nifanye ile kitu. Ndio nifanye ile kitu. Si ndio? Asanteni sana. Nimemwambia Peter nitamtumia milioni 20 kwa sasa, alafu nitampanga panga hapo mbele. Alafu mnajua tuko na shule yetu hapa. Si ndio? Mnajua tuko na shule yetu ya primary. Wametusaidia na hii kiwanja. Na huyu Zahir, mbunge wenu ni rafiki yangu sana, si ndio? Na huyu muungwana nimetembea na yeye miaka 20. Nilimkuta akiwa mwembamba, siku hizi amekula kula kidogo si ndio? So huyu mbunge wenu ndio alikuja akaniambia tufanye maneno Kisii University, tufanye maneno pale kwa Polytechnic, akanisukumia maneno hiyo ya cancer nini hii maneno yote hii, na sasa amesema ati tuangalie hii shule, si ndio? So Mheshimiwa waziri wangu Bwana Ogamba, enda utafute milioni 50 tupatie hii shule. Ndio hiyo shule, hii shule imesomesha watu wengi, si namna hiyo? Si hii shule imesomesha watu wengi. So huyu waziri wangu nimeshamweleza tayari, when they are celebrating 100 years tunataka kuwasaidia kujenga madarasa, na huyu Zahir utafuatilia. Basi mimi nitakuwa hapa mapema mwaka.